شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين ورحمة قلبي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وأمن
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niko hapa na ndugu yangu Othman Saleh kutoka taasisi ya Abdullah Aid. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha zoezi zima la kuwapima wananchi kutoka katika kijiji cha Mbinga, wilaya mkoa wa Pwani. Takriban zoezi hili tulianza toka tarehe 12 na hivi sasa leo ni tarehe 20. Kila Jumamosi na Jumapili taasisi ya Abdullah Aid ameandaa utaratibu wa medical camps katika vijiji takriban 10 mpaka tarehe 11 mwezi wa 10. Inshallah ili zoezi ndio tutakuwa tumeweza kulikamilisha. Bila shaka taasisi Abdullah Aid, moja ya shughuli zake kubwa ni kuhakikisha kwamba inawafikia wale ambao wana mahitaji maalum katika maeneo ambayo maeneo ya maskini, wasiojiweza, mafukara, kuhakikisha kwamba michango inayoipata kupitia wahisani wake inaweza kuwafikia kwa wakati. Alhamdulillah, brother Asman Saleh yeye ni katika wakurugenzi wasimamizi wa fedha kuhakikisha zile fedha ambazo zinatolewa na wahisani kwa ajili ya kwenda kusaidia kaya maskini basi zinawafikia ipasavyo. Alhamdulillah, medical camp tuliyoianza mpaka sasa hivi takriban tumeweza kuatendi wagonjwa wakiwa ni wakina mama, watoto na wazee wenye maradhi mbalimbali takriban 1500 toka wiki moja iliyopita, na mpaka leo tarehe 20 ni takriban wagonjwa 1500. Alhamdulillah, zoezi linakwenda vizuri. Kijiji hichi cha Mbinga tunapenda kumwarifu ndugu yetu kiongozi wetu kutoka taasisi ya Abdullah Aid Arif Tanzania. Allah amlipe, amjaze kheri, ampe moyo wa imani, Mwenyezi Mungu ampe subira katika kila analoweza kulipambania kuhakikisha misaada hii inawafikia hawa watu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Abdullah Aid katika usimamizi wake hasa swala hili la medical camp imejiekeza maeneo ambayo yenye mahitaji ambayo kuanzia operation za kina mama kwa maana fibros na operation za kina baba kwa maana ya tezi dume na katika shughuli zingine ndogo ndogo za watoto kwa upande wa circumcision. Alhamdulillah, Abdullah Aid katika mwendelezo huo huo kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda vizuri, imeandaa utaratibu ambao wale wote ambao watakaohitajika mwendelezo wa tiba, kwa maana ya kwamba watakaokutwa na matatizo ambayo yanahitaji upasuaji, basi Abdullah Aid itawarifaa, itawachukua watu katika vijiji hivi na wakawapeleka katika hospitali za wilaya, hospitali za mkoa, kuhakikisha inawasimamia mpaka wanaweza kufanyikiwa matibabu yao ya operation na kadhalika, na wanaweza kuhakikisha wanarejeshwa mahala walipotoka wakiwa na afya njema wa salama. Sisi hatupagui dini, kabila, hatutazami chama wala taasisi, tuko kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Alhamdulillah, tunaitoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iendelee kututazama kwa jicho la huruma, iendelee kushirikiana na sisi, na sisi tunaahidi tutaendelea kushirikiana nao kwa wema na amani kuhakikisha wananchi wote ndugu zetu wanaweza kupata matibabu kwa uhakika zaidi. Bila shaka nitoe shukrani zangu za dhati kwa Sheikh hapa Osman Saleh. Allah akulipe Sheikh, Allah akulipe katika hili. Tumekuwa wote kwa pamoja takriban hii tunakwenda ni wiki ya pili. Tunakwenda leo ni siku sio kadhaa zisizopungua siku ya 4. Alhamdulillah, Allah atakulipa Sheikh.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد.